Mkurugenzi wa Chuo cha Uhasibu Kampasi ya Singida Dr. James Mrema ameipongeza serikali ya wanafunzi TIASO kwa kuwa na uongozi bora katika kipindi walichoongoza. Amesema hayo alipokuwa kwenye baraza la wanafunzi wa taasisi ya Uhasibu Tanzania ndani ya chuo hicho.
Niombe sana kuwapongeza TIASO. Hii kwa kweli imekuwa ni serikali ya tofauti sana. Yaani wamefanya kazi kubwa ya ushirikiano na sisi wote tunaamini jinsi walivyokuwa wanafanya kazi. Yaani President tukupongeze sana, Speaker pamoja na wabunge na mawaziri, tunawapongeza kwa kazi nzuri mliofanya, na sisi tunasema mmeacha alama nzuri sana. Sisi tunatamani sana kile kitu ambacho chuo kinatamani kikifikie kinapita kwa wanafunzi. Kwa hiyo hapa pamekuwa daraja moja zuri, imeunganisha management na wanafunzi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunapongeza sana.
Pia akawataka wanachuo hao kuwa na malengo na kuhakikisha wanachangamkia fursa mbalimbali za ajira zinazojitokeza.
Fursa za ajira zipo. Wewe umejiwekaje? Umejiandaandaje? Umejiandaa kulalamika au umejiandaa kuchukua fursa? Yaani kama hujaweza kutambua ni kitu gani kilichokuleta hapa, utakuwa na changamoto. Kwa nini usiishi kwa malengo? Sasa unakuwa kama mtu wa mtaani tena. Unajua una changamoto eh? Naomba tujitambue. Jitengeneze kwanza wewe mwenyewe. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa otherwise kuja kwako hapa miaka certificate, diploma 1 2, bachelor, masters, yani itakuwa hujajitofautisha na wale waliokosa fursa ya kuja chuo kabisa. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe, TIA Singida tunasifika sana, yani tuko ahead kweli kweli. Tunatamani kila mtu anatoka hapa awe instrumental.
Naye rais wa chuo cha Uhasibu Kampasi ya Singida Peter John amemshukuru mkurugenzi na management nzima ya chuo hicho kwa ushirikiano na malezi ya kuwa viongozi bora.
Kwa kweli mimi mkurugenzi ninazo shukrani za dhati hizo kwako pamoja na management na staff nzima kwa ujumla pamoja na walezi wetu. Kwa kweli tunawashukuruni sana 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 kwa niaba ya serikali yangu ya wanafunzi kwa ushirikiano ambao umetupatia sisi serikali ya wanafunzi ya mwaka 2024 2025 toka tulipoapishwa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 mpaka hii leo. Sasa tumetangaza tume, tunaelekea mbioni, ratiba itatoka ya mchakato wa uchaguzi kwenda kupata viongozi wengine. Kwa kweli mimi binafsi pamoja na viongozi wenzangu hatujajuta kuwa viongozi kwa sababu ya ushirikiano wako mzuri kwetu. Tunapopeleka changamoto za wanafunzi wanazipokea na kuzitatua kwa wakati. Kwa kweli nawapongeza sana na tunawashukuruni sana management yote ya TIA Campus ya Singida. Kwa serikali ijayo tuna walezi wazuri, tuna walimu wazuri. Namna mtakavyokuwa ninyi ndivyo ambavyo mtawafaidi zaidi ama mtakosa matunda yao, namna ninyi ambavyo mtakuwa. Kweli sisi tunasema TIASO Training for Challenges. TIASO ni sehemu ya kuandaa viongozi. Mimi naamini mkurugenzi na timu yako mmetuandaa vizuri, hata tukitoka hapa tuna uwezo wa kuwa viongozi wazuri kwenye jamii zetu na taifa letu la Tanzania. Hongereni. Lakini ili mkurugenzi, naomba niliseme, tumejitahidi sana kuleta nidhamu kama taasisi. Nidhamu kwa TIASO, TIASO ilikuwa haiheshimiki, lakini sasa TIASO inaheshimika. Sasa hivi mtu akisikia unaitwa TIASO lazima ajiulize maswali mara mbili mbili. Lakini pia tumejitahidi sana kuwasilisha changamoto za wanafunzi wenzetu kuleta management, na kwa kweli zimekuwa zikitatuliwa kwa wakati. Tunashukuru sana kwa hilo mkuu.
Kwa mujibu wa ratiba, sasa hivi tunatakiwa tuanze uchaguzi wa serikali mpya ya wanafunzi, ikimaanisha ya kwamba serikali iliyokuwepo madarakani imefanya vizuri sana na muda wao umefika mwisho. Lakini pia kwa namna ya pekee niweze kuwapongeza tume ya chaguzi iliyopita kwa namna ambavyo walijitolea na kujituma katika miaka yote. Tumeona mwaka huu tumeweza kupata viongozi wengi wazuri, mahiri, wenye nidhamu ambao kweli wameonyesha nia ya dhati ya kuhakikisha ya kwamba taasisi ya uhasibu inajulikana katika jina zuri ambalo linaweza likaendelea kutuuza.
Kwa hiyo pia nitoe rai kwamba na tume hii mpya inayoingia madarakani iweze kufuata mwenendo, lakini iboreshe pale ambapo wanaona dhahiri ya kwamba palikuwa pamepelea, ili tuweze pia kupata viongozi wazuri ambao tutaendelea nao katika mwaka mzima.
Tuna jambo kubwa zuri linaloendelea hapa. Tunao mradi wa HEET, maana yake ni Higher Education for Economic Transformation. Ni mradi unaofadhiliwa na World Bank kupitia Wizara ya Elimu, na sisi kama TIA Singida tumepata bahati ya kupata jengo kubwa. Jengo hili likikamilika lina capacity ya kubeba watu karibu 3670 kwa mara moja. Litakuwa na madarasa, kutakuwa na kumbi za mihadhara, kutakuwa na conference rooms, lakini pia kutakuwa na facilities tofauti tofauti na huduma mbalimbali kama vile washroom nzuri na safi za kisasa, lakini pia kutakuwa na studio kwa ajili ya kurekodi lecture. Mnajua sasa hivi tunaenda digital, si ndio? Kwa hiyo jengo hili litakalojengwa litakuwa na facility ya studio kwa ajili ya kurekodi hizo lectures, lakini pia kutakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kunyonyeshea. Kwa wale wanaopata watoto hapa, kutakuwa na sehemu hiyo nzuri ili mama na mtoto wapate sehemu nzuri ya mapumziko, hata kama mama ana kipindi au mama ana mtihani. Tunatarajia jengo hili mwakani likamilike, lianze kutumika na spidi nzuri tu. Kwa hiyo wote tutalitumia. Wale mlioko bachelor 3 mtarudi kwa ajili ya masters, wale bachelor 2 mtakuwa bachelor 3 na tutakavyokuwa tunaendelea. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha na tunaomba pia waambieni ndugu zenu kwamba kwa TIA Dodoma imehamia wapi? Singida. Sawa, sisi ndio makao makuu kwa TIA. Kwa hiyo baada ya hii miundombinu kuboreshwa namna hii, tunaamini kwamba mazingira ya kujifunzia na kusoma yatakuwa mazuri ambayo yatafanya wanafunzi wetu wawe competent.